BarnabaClassic aka Mopao ana jambo lake siku ya kesho Alhamis ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021. Sawa, na sote tunafahamu kwamba project ya mwisho ya Barnaba ilikuwa ni album yake inaitwa Refresh Mind Album, moja kati ya album bora kabisa kutoka mwaka 2020, mwaka jana. Mimi mwaka jana nimesikiliza album nyingi sana, album karibu zote za artist karibu wote wa ndani, zote zilizotoka mwaka jana nilipata nafasi nzuri sana kuzisikiliza, lakini album ambayo niliikubali na album ambayo niliipenda zaidi ni Refresh Mind album ya BarnabaClassic aka Mopao. So amekaa kimya muda mrefu sana, na kesho ana jambo lake ambalo kiukweli kabisa bado hatujajua hasa nini ni, japo kuna hashtag anaitumia sana sasa hivi, nadhani almost wiki moja ama wiki mbili zilizopita, kwenye kila posti yake ambayo anaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo ina followers sasa hivi zaidi ya milioni 4, amekuwa akitumia hashtag ya neno Cheketua. So inaonekana ni kama labda pengine ni project, labda ni ngoma, ni EP, hatujajua bado, lakini kuna project ambayo kesho inatoka. Sasa ameteam up na Clouds Media na wamebrand hiyo project ya Barnaba kama ndoa. Ndio maana sasa hivi ukijaribu kutazama katika mitandao hiyo artwork inatembea sana. Imeandikwa Barnaba anaoa Mei 27 Alhamisi na mshenga ni Alikiba. Kwa hiyo kesho asubuhi kwenye kipindi cha Leo Tena ambacho kinaanza kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili mpaka saa 7, BarnabaClassic atakuwa yuko pale pamoja na Alikiba. Clouds pia wanafanya promo kubwa sana kuhusiana na ujio wa Barnaba hiyo kesho. Ukitazama TV yao kwa maana ya Clouds TV ama ukisikiliza radio yao kwa maana ya Clouds FM, utagundua kwamba kuna promo kubwa sana inafanyika huko. Sasa ukijaribu kufikiria promotion ya Clouds, umeona bana uwezo wa Barnaba kimuziki, namna ambavyo anaandika, namna ambavyo ana produce na namna ambavyo ana plan project zake, utagundua kwamba hii iko wazi kwamba itakuwa ni project kubwa. Lakini Barnaba siku tatu zilizopita aliweka hiyo post ambayo unaiona hapo kupitia Instagram account yake, akaandika, ni muda mrefu sijafanya kazi ya pamoja na mwanamuziki yoyote hapa Tanzania tangu kutoka kwa album yangu Refresh Mind Album, yani zile battle za bumper to bumper, lakini itoshe kusema hii kubwa kuliko ifikapo jioni saa 12 kamili leo nitatoa tarehe rasmi ya watu kuweza kupata nafasi ya kusikiliza na kutazama project yangu hii mpya kwa mwaka 2021 mwezi huu. Akaandika, hello my people, I can't wait kuambia nani yumu ndani, lakini Waswahili tunasema pazito. Akaweka hashtag, weka emoji za moto tu, kisha waambie Mopao ana kazi na nyinyi. Sawa. Sasa kama Alikiba ndio mshenga wa hii ndoa ya Barnaba, obviously Alikiba ndio yuko kwenye hii collabo. Na kama Alikiba yuko kwenye hii collabo, hebu imagine BarnabaClassic Mopao kushoto, Alikiba kulia, kwenye production sijui ni nani kafanya production, lakini imagine tu upate producer let's say kama Yogo ama producer mwingine yoyote mkali, hiyo product itakuwaje? Umeona bana, tusubiri kesho tuweze kuona itakuwaje. Mtazamaji, acha maoni yako kuhusiana na hii story, collabo ya Alikiba pamoja na BarnabaClassic inatoka kesho Alhamis. Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.